Yes, habari zenyu.
Nzuri.
Mimi naitwa Michael, ndugu yangu Godwin na ndugu yangu Jimmy. So tuko hapa kuchambua mada moja. Tunataka kujua Yesu na Mungu ni watu wawili tofauti ama ni mtu mmoja. Tunataka maandiko nitaweka wazi baina ya Mungu na Yesu kama ni mtu tofauti ama ni mtu mmoja. Yeah.
Oh, tuanze sasa.
Tunaanza ya.
Dakika ni ngapi? Tunaanza.
So dakika tunaanza na wewe, dakika zako ni 10. Utuelezee kama Mungu ni Yesu ama Yesu ni Mungu ama ni watu wawili tofauti. Tunataka kujua, utadhihirisha kwa maandiko.
Okay. Nafikiria mada jinsi ambavyo chairman amewakilisha mada ambayo tuko nayo siku ya leo, na tunataka tujue kati ya Yesu na Mungu ikiwa ni watu wawili tofauti au ni mtu mmoja. So kabla sija dakika zangu nianze kuhesabia, nafikiria uniwekee muda ndio niende na muda sawa sawa.
Tutakuwekea muda, kuna muda hapo.
Okay. Tumetumia simu nyingine. Unajua hii ni ya kusoma.
Muda ndio hiyo. Muda ndio ya kuangalia.
Oh, sawa. So nataka tuanze kujua kwanza Mungu mwenyewe ni nani, alafu tukuje tujue Yesu ni nani, alafu tujue Kristo ni nani, kwa sababu hapa tuko na majina matatu.
Ni nani? Bwana Yesu na Mungu na Kristo.
Yes. Jambo la kwanza, Mungu ni mmoja ambaye ameumba, na anapokuwa Mungu mmoja, tujue Yesu anatokea wapi au Kristo anatokea wapi. Nafikiria tutaingia katika Biblia. Nataka unisomee tujue kwanza Yesu, Mungu ni nani. Nataka ingia pale Genesis chapter, not Genesis, Kutoka, fungulia Kutoka 6 tu tujue kwanza huyu Mungu ndio nani.
Kutoka 6:2 inasema, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Yes. Haya, hapo sasa tushapata kwamba Mungu alisema na Musa akamwambia yeye ni Yehova.
Yeye ni Yehova.
Kwa hiyo tushapata jina ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuwa ni sifa. Ukisikia mtu anasema Mungu, hiyo ni sifa, sio jina. So jina la Mungu ni Yehova. Na Yesu ni nani? Ingia Yohana 1, Yohana 8:40.
Yohana 1
40.
Yohana 1:40. Biblia inasema Andrea
Yohana 8:40.
Yohana 8:40. Biblia inasema lakini sasa
Mnatafuta
mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia
yaliyo kweli.
yaliyo kweli.
Asante. Hapo point ambayo nilikuwa natafuta ni Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu. Kwa hiyo hapa tushapata Yesu ni nani? Mtu.
Yesu ni mtu.
Kwa hiyo Yesu anapokuwa mtu, Kristo yeye anakuwa nani? So hapa tumesema kwamba tuna majina matatu ambaye Mungu tumepata jina lake ni Yehova. Huyu ni Mungu muumbaji ambaye ameumba kila kitu. Kristo yeye anakuwa mtu kwa jinsi ambavyo alivalishwa mwili, alifanyika mwili ndiposa anakuwa mtu. Lakini Kristo ni mwana Wa Mungu. Kwa pamoja.
Yeah.
Na tukisoma, hebu nifungulie Kumbukumbu 19:15.
Kumbukumbu 19:15.
Soma inasemaje?
Biblia inasema shahidi mmoja asimuinukie mtu
Awaye yeyote.
awaye yote kumshuhudia kwa uovu wote.
Yes. Fika tu pale. Shahidi mmoja asimuinukie mtu. Tumepata Musa anasema Mungu anasema jina lake ni Yehova. Kuna shahidi mwingine ambaye anathibitisha kwamba Mungu jina lake ni Yehova. Fungua Zaburi. Fungua Zaburi 83 verse 18.
Zaburi 83:18.
Zaburi 83.
Zaburi 28, 88, 82.
Okay, acha tusome, nimeshaipata. Inasema 18 inasema, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova. So hapa tumepata kwamba kuna uthibitisho wa pili, kuna shahidi wa pili ambaye anasema jina la Mungu ni nani? Yehova. Kwa hiyo sasa tujue Kristo yeye ana mwanzo yeye alikuwa nani au alitokea wapi? Hebu ingia Genesis 1:26. Tujue kwanza huyu Mungu Yesu ni nani na Mungu.
Genesis.
Genesis 1:26.
Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye
Fika pale. Mungu anasema kwa mfano wetu.
mtu kwa mfano wetu.
Asante. Pale tunaona ya kwamba wakati Mungu anamfanya mtu anatumia ngeli ya wingi, tumfanye, akiwa na maana ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye walikuwa naye. Maana anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Kwa mfano wetu.
Ingia John tujue ni nani yule ambaye walikuwa na Mungu wakati anamfanya mtu, wakati Mungu anaumba. Sababu hapa tumeshapata uthibitisho kwamba kuna mtu ambaye walikuwa na Yesu wakati wanafanya. Maana anasema tumfanye mtu kwa mfano.
Mfano wetu.
Kwa hiyo pale mwanzo kabla ya kila kitu tumepata kwamba Kristo alikuweko pamoja na nani? Na Mungu. Sababu ndio maana Mungu anasema tumfanye.